Sikia na sote ibadi twaifurahia Idi njema.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mpendwa mtazamaji, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametujalia kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, ikiwa tuko katika masiku ya kukabiliana na siku ya furaha, siku ya neema, siku ya mja anapoonesha furaha yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini furaha hii atakana ionyeshe vipi kama wewe mu'min? Mungu anasema walitukmilu lidda walitukabbiru llaha ala ma hadakum. Ukishatimiza zile siku ama 30, zile siku ama 29, walitukabbiru llaha, leteni takbir, mumhimidini Allah subhanahu wa ta'ala ala ma hadakum, namna alivyoongoza, namna alivyowalea ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Masikitiko makubwa ambayo kwamba yako ikiwa tunakabiliana na Idi, watu wengi baada ya kuleta zile takbiri zilizowekwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahi nasikitisha, watu weka manyimbo, watu huwa wanaimba tu siku hiyo, majumba yanajaa manyimbo, watoto mabarabarani manyimbo, wanasahau kuwa Allah amesema walitukmilu liiddata, mukishatimiza zile siku hisabu yake, walitukabbirullaha, inafaa tumsabihi Allah, inafaa tumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, bali tusieke manyimbo. Idi ni nini? Idi ni furaha ya mu'min. Laisa liidu liman labisa aljadid wa akala sadid. Idi si yule aliyekula vizuri akavaa vizuri, la, innama lidu liman taatuhu tazid. Hakika ya Idi ni yule ambaye kwamba siku ya ile Idi taa yake inazidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ni kuwa unaonesha upendo wako na furaha ya kuwa unamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kazi ya manyimbo si nzuri, ni kazi ya shetani. Ndugu yangu Muislamu, ikiwa unaelekea siku ya Idi, furahikia namna anavyoridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Watakieni Idi njema, Idi ya furaha ulimwengu mzima, Waislamu wote. Taqabbal Allahu minna wa minkum, Eid mubarak wa kullu amin wa antum bikhair.